Hata kama mimi ni tuta nikiongelea maneno ya mafuta, kuna Kiswahili haiwezi eleweka hapa hivi. Nimeshinda nikisema as much as you support the government, kuna discussion inafaa kuwa genuine, na discussion yenye inafaa kuwa genuine ni hii yenye ina revolve kwa mafuta. Opiyo Wandayi, the expert wa mafuta, amekuwa pale kwa NTV. Akiwa pale ameulizwa, wewe Opiyo Wandayi, ilikuwa tarehe 13, akaambiwa wewe Opiyo Wandayi, kuna review ya bei ya mafuta kesho na EPRA. Wewe kwa maoni yako wewe unaonaje? Opiyo Wandayi, a whole cabinet secretary wa energy, anasema mimi sijui. Anasema mimi kenye itafanyika kesho I don't know. So kenye nauliza Opiyo Wandayi, kama wewe haujui, mimi mwananchi wa kawaida nitajua aje mambo yenye inaendelea kwa cabinet yako? So tunaelewa mambo yenye inaendelea. Kuna kitu yenye imekuwa reveal kwa hii saga ya mafuta yote. Wamesema wameongeza mafuta from 178 to 206, that is petrol. Alafu wakakuja wakasema sababu ya taxation ya ile mafuta yenye iko ilikuwa 16%, kwanza wakateremsha mpaka 13%. Baada ya kufikisha 206 wakatoa from 13% ikuja mpaka 8%, that is why ikakuja mpaka 197. Hakuna subsidy iliwekwa kwa mafuta. They only play the game ya taxation peke yake. Na saa hizi the monster that we are paying a lot kwa hii bei ya mafuta yenye iko 197. It is not only the subsidy ama nini, kuna kitu yenye inaitwa the taxation and the levies yenye imeimposiwa huko kwa mafuta. Saa hizi per liter tunalipa 72 shilling kwa petroli. Per liter tunalipia 72 shilling. Hiyo inaitwa levies ama inaitwa kodi kwa watu wenye hawaelewi. Unashindwa hizi kodi zenye zimekusanywa, zinakusanywa. Then it reveals another story that actually hata hii Mau Summit, hata hii Rironi Mau Summit Road yenye inajengwa, it is not a must that actually kunafaa kuwa ijengwe under PPP. Inafaa kuwa tuna fund sisi wenyewe, sababu kama nalipia kodi kwa mafuta na hiyo kodi inafaa iende kwa barabara, mbona uleta another private investor akuja ajenge mwenye atakuja kuweka tolling pale kwa barabara?
Pigieni makofi.
So kuna vitu nyingi zinaendelea, kuna vitu nyingi yenye inaendelea.
Aongee reality.
So inamaanisha tolling, sababu after Rironi Mau Summit Road ikijengwa kutakuwa na tolling itawekwa pale Mau Summit na kutakuwa na tolling itawekwa hapa Rironi, na zote zitakuwa zinalipishwa. What is the essence of me paying another toll kwa another private investor na already I'm paying it under fuel? So it means nachajiwa double. Hiyo pesa zingine double zinaenda wapi?
Point of convince.
So those are the questions. Those are the questions we should be asking ourselves.
Wewe utaongea, utasikia kilio. Yeye ameongea kama one time na wewe tutaka kusikia kilio yako. Wewe endelea.
Alafu unataka nini?
So
Anaongea reality na umnyamazie, mtamconvince.
Tutakuweka hapa tu uongee.
inamaanisha kwa hii saga ya mafuta kupandisha na kushukisha imekuwa eye opener yenye inafaa kutuleta discussion hapa Bunge la Mwananchi, tuanze kujiuliza hizo maswali. Nikimalizia ni issue ya ODM na UDA pact. Mimi kama memba wa UDA, saa zile kuna kitu inaitwa political negotiation. Political negotiation hauendi kwa meza na meno, unafaa ugonge meza Unafaa usimame juu ya meza, unafaa hata ulale juu ya meza, ama ufanye kila kitu, ama urushe hiyo meza nje. So Kenya inaendelea saa hizi kati ya ODM na UDA inaweza kuwa inafurahisha watu wengine hapa, na inaweza kuwa na ninaweza like na kitu moja kwa hii vita ya Iran na USA na Israel yenye inaendelea huko, hata za zile kulikuwa na negotiation huko Hong Kong. Before negotiation iendelee, Iran walikuwa chini ya shimo wakitengeneza nuclear. USA walikuwa wamebeba meli zao zile zinaitwa warships, zilikuwa zimepeleka kwa ile offshore ya Hong Kong. Unashindwa zana za vita ni za kazi gani na watu wanaongea pisto kuko hivi. That is the pressure inawekwa kwa siasa. ODM knows what they want. UDA knows what they want. Wao wanasema sisi bila deputy president hakuna kitu tunaongea. Pale Kindiki na soprano yake ananguruma pia huko, anasema mlitupata kwa hiyo mfumo. So kwa mambo ya siasa hauwezi negotiate, ni kama ni ndugu yako ako huko, ni kama ni dada yako ako huko, ni lazima uonyeshe meno. Na hii upepo, naambia watu wenye wako broad base, hii upepo yenye inaendelea, tulieni, itaisha. Pia hao wenye wako kwa Linda Mwananchi venye wanafurahia saa hizi, pia sisi kuna siku tutakuja tuwakumbushe ile shida ilikuwa kwetu ndio iko kwenu hapa hivi, na hiyo siku kutakuwa na maelezo yenye utauliza. Nikimalizia maneno ya zoni, mimi kama mtu ya UDA tunasema ya kwamba hii era hakuna kubembeleza mtu. Tunaenda debe, tunang'ang'ana huko kwa debe. Maneno yenye baba Raila Amolo Odinga alikuwa anafanya, anashika mtu mkono, itakuwa imemalizika hiyo maneno. Raundi hii hakuna hiyo maneno. Sisi tunasema maneno ya zoning is a no. Kama ni UDA inaenda pale Kisumu East, pia ODM leteni mtu wenu, tung'ang'ane huko kwa debe. Kama ni Uasin Gishu, kama mko na candidate wenu, si lazima akuwe Mjaluo, hata ule Buzeki mwenye ako huko mnaweza simamisha kwa ODM na ng'ang'ane na ule B mwenye ako huko. So sisi tunasema maneno ya zoning is a no, tupatane kwa debe na tutaamua maneno yote huko hivi. Nimemaliza.
Wewe.